Tunaingia sehemu ya tano ya stori yetu, Mfalme wa Kisiwa cha Tonipori. Tunaanza pale tulipoishia. Ikabidi watoke haraka haraka na kuelekea huko alipoonekana huyo binti. Walifika na kumkuta, kumwangalia vizuri wakagundua kuwa alikuwa ni Salama mwenyewe. Bianca na Hansi walifurahi sana baada ya kumuona mwenzao, japo alikuwa kapigika sana tu, ila walifurahi sana kumuona. Salama hakuwa na hali nzuri, hivyo akachukuliwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Habari zile zikaanza kusambaa kuhusu binti aliyepotea kapatikana, ila alikuwa kapigika sana. Mfalme Allen na vijakazi wake walipanda magari yao na msafara ukaanza kuelekea hospitali aliyopelekwa Salama kwa ajili ya matibabu. Muda huo pia Madam Miren na Madam Michelle ndio walikuwa wamefika kisiwa cha Tonipori. Walivyofika tu wakapata habari kuwa binti alikuwa kapatikana ila hali yake sio nzuri, hivyo amepelekwa hospitali. Madam Miren na Madam Michelle walielekea huko hospitali walivyoambiwa, ndipo wakaelekea huko hospitali walioambiwa ndio alipo Salama anapatiwa matibabu. Walitaka kwenda huko kwa sababu walikuwa wanajua Bianca na yeye lazima atakuwa huko huko kwa ajili ya kumwangalia rafiki yake. Msafara wa Mfalme Aren ulifika hospitali na walishuka na kuelekea wodi alipo Salama, huku akiwa na mganga mkuu wa hospitali hiyo. Walimuona hali yake haikuwa mbaya sana, ila alitakiwa kupumzika kwa muda, hivyo mfalme na watu wake wakatoka nje baada ya kumjulia hali. Kufika nje walikutana na Bianca pamoja na Hans. Bianca na Hans walimsalimia Mfalme Aren kwa heshima sana. Mfalme Aren akaitikia na pia akawaomba waongozane wote waende kwenye kasri la mfalme, wakakae huko wakisubiri rafiki yao aweze kupata nafuu. Bianca na Hans wakakubali na kuelekea kwenye magari aliyokuja nayo Mfalme Aren. Baada ya muda, Madam Miren na Madam Michelle waliweza kufika hospitali hapo. Ila muda huo msafara wa Mfalme Aren ulikuwa ushaondoka muda sana, hivyo hata wao hawakuukuta. Walifika na kwenda kumuona Salama wodini, na baada ya hapo wakaulizia alipo Bianca na Hans. Wakapewa taarifa kuwa Bianca na Hans wameondoka na mfalme kuelekea kwenye kasri la mfalme. Madam Miren akachoka haswa baada ya kusikia hivyo. Japo hakuwa anataka kwenda kwenye kasri la mfalme, lakini ilimbidi aweze kwenda kwa sababu alikuwa anamtaka binti yake. Hivyo Madam Miren na Madam Michelle walitoka pale hospitali wakiwa kwenye usafiri wa kukodi wakaelekea kwenye kasri la Mfalme Aren. Madam Miren baada ya kufika, yeye hakuwa na mjadala na mtu. Alikuwa anamtaka mtoto wake tu. Ugomvi kati yake na walinzi uliibuka na Mfalme Aren akaweza kupata taarifa kuwa huku nje kuna mwanamke analeta shida kweli kweli, anataka kuingia ndani ya kasri apewe mtoto wake. Mfalme Aren akatoka mwenyewe ili kuweza kumuona huyo mwanamke anayeleta fujo. Mfalme Aren baada ya kutoka macho kwa macho akaonana na Madam Miren. Mfalme Aren akasema anafurahi sana kumuona Malkia Miren baada ya miaka mingi kupita, hatimaye ameweza kumuona tena mwanamke anayempenda sana. Mfalme Aren akawaambia walinzi wake wasije hata kumkwaruza ngozi yake huyu mwanamke na wamruhusu aweze kuingia ndani. Walinzi wakafanya hivyo na Madam Miren na Madam Michelle wakaingia ndani ya kasri la mfalme. Huko ndani Bianca na Branka walikutana na walikuwa wanashangaana kwa sababu walikuwa wamefanana sana. Mfalme Aren akataka watu wa familia yake waweze kwenda kwenye kumbi ya mikutano kwa ajili ya kuzungumza. Watu wote wakaelekea huko, akiwepo Madam Miren, dada yake Madam Michelle. Akiwepo Madam Miren na dada yake Madam Michelle. Baada ya kila mmoja kufika huko, kikao cha dharura kikaanza rasmi. Mfalme Aren akaanza kusimulia kuhusu historia yake yeye na Madam Miren mpaka Bianca na Branka kushangaa kwa kufanana. Mfalme Aren akasema miaka mingi sana iliyopita, kipindi yeye akiwa bado ni Prince Aren, aliweza kuoana na Miren. Na baada ya kuoana, Mfalme Suleiman akamkabidhi ufalme Aren. Anasema Mfalme Aren baba yake alikuwa anataka kumkabidhi ufalme kwa muda mrefu sana, ila sasa alikuwa anashindwa kufanya hivyo kwa sababu Aren alikuwa bado hajaoa. Na baada ya kuoa tu Aren akawa mfalme, huku Miren akiwa ndio malkia wake. Anasema Mfalme Aren katika ndoa yao na Malkia Miren walibahatika kupata watoto wawili mapacha ambao ni Bianca na Branka. Branka akashtuka sana baada ya kusikia hivyo, kwani yeye tangu akiwa mdogo alikuwa anajua mama yake mzazi ni Malkia Patricia. Hakuwahi kujua kama alikuwa na mama mwingine.
Bianca naye alishtuka baada ya kuambiwa kuwa alikuwa na pacha wake, tena waliofanana kweli kweli. Hakuwahi kuwaza hata siku moja kama anaweza kuwa na pacha wake. Na kitu kingine kilichomshtua ni kuhusu yeye kuwa mtoto wa Mfalme Aren wa kisiwa cha Tonipori. Mfalme Aren akaendelea kusema kuwa baada ya Malkia Miren kujifungua watoto hawakukaa muda mrefu sana, waliweza kuachana, na baada ya kuachana kila mmoja akabaki na mtoto mmoja. Mfalme Aren akabaki na Blanca huku Malkia Miren akiondoka na Bianca. Mfalme Aren akasema yeye kama mfalme hakutakiwa kukaa bila mke, hivyo haraka sana aliweza kuoa mke mwingine ambaye ni Patricia, na Patricia ndiyo aliyemlea Blanca, na baadaye akaja kuongeza mke wa pili ambaye ni Margaret, na huyu akabahatika kupata watoto wawili wa kike ambaye wa kwanza ni Susan huku wa pili akiwa ni Sharon. Mwisho Mfalme Aren akasema amefurahi sana kuona watoto wake wapo pamoja. Baada ya hayo maongezi, Madam Miren akamchukua binti yake na kwenda kuongea naye pembeni. Madam Miren akaanza kumsema mwanaye kuwa kwa nini alidanganya anaenda nchini South Africa kwa wazazi wa Hans na kumbe alikuwa anakuja kisiwa cha Tonipori. Bianca akamwomba msamaha mama yake na kumwambia kuwa alikuwa na hamu sana ya kuja kisiwa cha Tonipori, hivyo ndio maana akafanya hivyo. Madam Miren akaanza kumlalamikia binti yake kuwa kwa nini amefanya hivyo. Kwa nini amefanya hivyo? Akamlalamikia mno mpaka machozi akawa yanamtoka machoni kwake. Mara Blanca akafika pale walipo Madam Miren na Bianca. Akaanza kumuuliza mama yake kuwa hataki pacha wake afike kisiwa cha Tonipori. Ina maana alikuwa hataki waje kuonana katika maisha yao yote. Akaendelea kusema Blanca kuwa mama yake karidhika kubaki na mtoto mmoja na wala hakuwa anataka kujua chochote kwa yeye aliyemwacha kwa baba yake. Aliongea Blanca huku machozi akiwa yanamtoka machoni kwake. Alikuwa analia sana. Akashindwa kuendelea kuongea, akaondoka zake chumbani kwake. Madam Miren akajikuta anajisikia vibaya sana kwa maneno ya binti yake. Akatoka akiwa na Bianca pamoja na dada yake Michelle na kuelekea chumbani kwa Blanca. Huko akaingia ndani na kumkuta Blanca bado alikuwa anaendelea kulia sana. Walimkuta na Malkia Patricia, yeye alikuwa anambembeleza Blanca asiendelee kulia. Madam Miren akamwomba Malkia Patricia aweze kuzungumza na Blanca. Malkia Patricia akakubali na kutoka nje, na ndani akabaki Blanca na Madam Miren pamoja na Bianca na Madam Michelle. Madam Miren akaanza kumwomba msamaha binti yake kwa kumsusa kwa baba yake na kumsahau kabisa. Blanca akasema mama yake anaonekana na chuki na baba yake na akamchukia mpaka na yeye aliyekuwa na baba yake. Akasema Blanca amekuwa akiamini Malkia Patricia ni mama yake mzazi aliyemzaa, lakini hakuwa mama yake, ila alimpa upendo kama wa mama mzazi, upendo ambao mama yake mzazi ameshindwa kumpatia. Blanca akasema kama mama yake mzazi hampendi, basi haina haja ya yeye kuwa upande wa mama yake, bali yeye atakuwa upande wa Malkia Patricia ambaye anampenda sana yeye kama mtoto wake wa kumzaa. Ila alichokuwa anamuomba mama yake asimzuie pacha wake Bianca kuwa karibu na yeye, asipandikize chuki kwa pacha wake na kujikuta hawana maelewano mazuri kama ndugu, kwa sababu kamjua leo pacha wake ila anampenda sana. Maneno yale yalimhuzunisha sana Madam Miren, akajikuta anapiga magoti mbele ya miguu ya Blanca huku machozi akiwa yanamtoka machoni kwake. Alimuomba msamaha mwanaye na kumwambia kuwa ni kweli alikuwa na chuki sana na Mfalme Aren, na chuki hii ikamfanya amchukie Mfalme Aren pamoja na kisiwa chote cha Tonipori. Anasema Madam Miren anawapenda sana watoto wake wote, ila kipindi kile ilikuwa haiwezekani kuondoka na watoto wake wote wawili, ila ilikuwa ni lazima aondoke na mtoto mmoja na mmoja abaki na Mfalme Aren. Huo unakuwa mwisho wa sehemu ya.